Tunapoteza uhai wa vijana wetu wa baadaye, na ndio nguvu kazi ambayo ilikuwa tunawategemea.
Nikamchukua uji nikampa, yaani yale maziwa ya mwisho akaanza kunipulizia.
Kunywa pombe sana pia inaweza kuchangia, kwa sababu kama utakuwa unakunywa pombe kali ili hali hauli chakula, pia inaweza ikakuletea shida katika mwili wako.
Amekuja jana anaumwa, wakampa pombe, amekuja mvibu vivi by life na anaumwa.
Hata kwenye koo ya Yesu iliandikwa, wape maskini kileo wasahau shida zao. Natafuta ninywe na nile. Sasa kuna makosa gani jamani? Kama mtu amekula amekunywa, ana shida gani? Hajamchokoza mtu, kuna tabu zipi?
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Levolos uliopo kata Sokoni 1 jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Chale. Amefariki dunia akiwa kwa rafiki yake ndani. Sababu ya kifo chake kinaweza kwamba huenda ni pombe ambayo amekunywa na kutokula. Tumezungumza na marafiki zake wakieleza kwamba Chale asubuhi aliamka akiwa mzima, lakini kutokana na hali ambayo ilikuwa ipo nayo alipewa uji. Baada ya kupewa uji, hali yake iliendelea kubadilika zaidi na kisha alifariki dunia. Lakini tumezungumza na baadhi ya wengine, wamesema kwamba katika mtaa huu vijana wanakunywa pombe nyakati zote ambazo huenda ndio zinawaletea madhara haya.
Wale mwanangu, sikuoni tena. Asubuhi saa 2 ndo alikatikia babu mkononi. Amna tu amekuja akaniambia mama najisikia vibaya. Nikamwambia nini shida? Akaniambia mama najisikia vibaya. Nikamchukua uji nikampa. Alivyokunywa, yaani yale maziwa ya mwisho akaanza kunipulizia. Alivyokuwa ananipulizia, nikamwambia Chale nini? Akaniambia hivi, ananiangalia tu. Chale ni nini? Ananiangalia tu. Nikamwambia Chale ni nini? Ndio nikaita watu. Nikamwambia ni mbona huyu mtu simuelewi? Ndio walivyokuja. Hamna tena mtu wala hata Chale anampa chakula ya kutosha, anakula vizuri. Alikuwa na rafiki yake, ana makao, yuko na rafiki yake. Kama siku 3 hivi alitoka hapa akawa ameenda kwa mjomba wake, ndo akawa yuko anakaa huko. Maana mimi akikaa huko namdhibiti. Mimi namdhibiti kwenye kula. Ana tabia yoyote mbaya, yaani yuko vizuri kabisa. Yaani ni mstaarabu, ni mwerevu na ni mtoto mnyenyekevu. Pombe mimi namnyima nikimwona nayo, lakini akitoka huko nje labda ndo anaenda kunywa.
Naitwa Beatrice Joseph. Pia kwake mimi sijajua hiyo taarifa, maana kuna kipindi alikuwa anaumwa. Kwanza kabla ya kuumwa, kuna kipindi tulisikia watu wamemvamia ndani wakampiga, mpaka ndugu zake wakawa wamekuja kutoka Moshi kumwangalia, hali yake ilikuwa ni mbaya sana, akapata matibabu mpaka akakaa sawa. Miezi ya nyuma naye alikuwa pia anaumwa, kumpeleka hospitali Mount Meru, akawa anasema ana upungufu wa damu. Tumehangaika naye pale Mount Meru nini, ikafika mahali wakamwekea damu mara mbili, walimchanganyia damu kwenda grupu O mpaka B, ikampelekea damu kukaushwa. Akapewa transfer ya kwenda wapi KCMC. Kupelekwa KCMC pale, kufika kwa flash ile na ili kutoa ile sumu mwilini, akaanza kupata matibabu. Baadaye amepata matibabu akakaa vizuri na kurudi nyumbani kwa wazazi wake kuendelea wakaendelea kumwangalia kwa matibabu. Baada ya kupona akatoka tena Moshi akarudi Arusha, naona akapata nguvu, akaendelea na mihangaiko yake, ndo mpaka leo ndo nimepata mimi taarifa asubuhi kwamba amefariki. Ni mume wangu. Tulitengana tu, ni miaka zaidi ya 6. Nimezaa naye mtoto mmoja. Unajua kwenye maisha mtu unapokaa naye kama unamuona umuelewi, unaamua tu kujitenga kukaa na maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo baada hapo hivyo kila mtu anakaa tu na maisha yake, mimi nikaa napambana na maisha yangu na yeye tu na maisha yake.
Yeye ni mwenyeji wa wapi na anaitwa nani?
Anaitwa Charles Augusti Kasaria.
Mwenyeji wa wapi?
Anaishi Moshi Marangu. Ndio. Kwa sasa mpaka sasa hivi nimemtafuta mtoto wa babake mkubwa na ameshafika eneo hili. Maana ndo mtu ambaye niko naye na ukaribu ambao hata nikiwa na tatizo naweza nikamueleza. Na ndo nimeshamtafuta na pia ameshafika. Maana kuna kipindi naye alikuwa anakunywa pombe sana. Pia inaweza kuchangia kwa sababu kama utakuwa unakunywa pombe kali ili hali hauli chakula, pia inaweza ikakuletea shida katika mwili wako. Kwa hapo unajua vijana sasa hivi, mtu kama kitu umeshakizoea kukiacha inakuwa ni ngumu.
Mimi nilikuweko hapa. Habari ni nyembamba tu, magame hamna kufichana hapa. Wakati yani mpaka kabla hajafariki mimi nilishaingia hapo ndani na nikamwangalia, alikuwa amelala kidogo kiupande fulani hivi. Usiniweke hivi kwa mbali, hii si inashika huku, mimi naogopa kufa. Lakini wakati alikuwa amelala kutoka pale mlangoni kuja kwa huku, mimi si hapa ndo tukaingia. Nilivyoingia mimi ndo nikamwangalia, nikamwambia yuko fresh, mbona ataendelea vizuri, lakini vizuri haikuko vizuri. Lakini ndani ya dakika 20 tangu muda niliokaa alikuwa ameshapotea. Umeona? Lakini wakati amefariki yule jamaa, ukweli hata kama ni serikali yenu ya polisi yenu, tunaiomba hii polisi yenu je inishike mimi, kwa sababu mimi ndo nilomnyoosha. Kumlaza pale kwenye ile kitanda, kumfunika shuka, nimemfunika mimi na watu wengine. Mimi hapa ndo nimemfunika. Kwani kuna shida gani?
Sababu ya kufa ni
Mimi sijui sasa amekufa na ugonjwa wake, sasa mimi ndo niuliza nini? Hiyo pombe, mbona watu wengi wamekunywa pombe hapa, mbona wasife? Nimemnyoosha sasa mimi kwenye dini ya kwangu hairuhusiwi kumwacha mtu akiwa amejikunja, dini yangu hainiruhusu. Mimi kweli kwa jina simjui. Mimi najua kwa jina la Chadi Kola. Nakunywa. Tena mimi ndo mlevi mzuri kweli.
Sasa kuna faida gani kwenye pombe?
Hili swali unajua mimi nikikujibu utanichukia. Nikikujibu wewe kuna faida gani kwa mwanamke? Ni sawa hata kwenye koo ya Yesu iliandikwa wape maskini kileo wasahau shida zao.
Unakunywa ili usahau shida zako China?
Ndio maana yake. Kwani natafuta hela, kwani natafuta hela ya kwako? Sasa
Kwa hiyo wewe unatafuta ili unywe tu.
natafuta ninywe na nile. Sasa kuna makosa gani jamani? Kama mtu amekula, amekunywa, ana shida gani? Hajamchokoza mtu, kuna tabu zipi?
Sasa lakini China, unakunywa gongo ama unakunywa nini?
Hilo swali ni ligumu.
Unakunywa pombe gani?
Kama nikikwambia na kunywa bia utaniamini vipi wakati unanikuta mimi kila siku niko tungi?
China, unalewa kuanzia saa ngapi kila siku?
Nani? Mimi? Yaani mimi niko I'm tell you right kila daily, lakini sio kwamba kuiba wala kufanya nini. Hapana, you know.
China, lakini hauli sasa unakunywa.
Sili, mbona nsife?
Alikuwa naumwa akatoka, Hajakaa siku 3 hapo nyumbani, Amekuja jana anaumwa, wakampa pombe, amekuja vibuyu viwili vya life na anaumwa, vibuyu hivi viwili vya life wakampa hapo ndani. Nikasema kama mtu anaumwa ni mgonjwa ya nini? Saa 8 usiku amekimbia kwenda nje kufungua geti, nikamkimbiza mwenyewe, nikasema unakimbia nini? Nikafungua geti hajafu, alitoka ni yule mzee Basha pale, ndo alitoka kuzuia geti. Nani ampa pombe? Hajakaa hapo ndo leo kunywa po. Sasa nikaja mkunywa chupa mbili, nikamwambia mpaka majirani hapa, nikamwambia ni nini mnamnywisha mtu pombe ya nini? Wanywe pombe, wanywe pombe wazee na kwa staarabu. Au pombe imeandikwaje? Kunywa kistaarabu, au unasemaje? Wanywe pombe kwa staarabu sana, kunywa pombe unakoroga. Kwa hivyo pombe imeandikwaje?
Kwa hiyo unakunywa kistaarabu. Wewe unakunywa kistaarabu.
Nani? Kabisa.
Ni Eliza ni mwenye boma, lakini sasa kinachotuadhiri hawa watoto wetu, nafikiri kwa utaratibu na kufahamika kwao, Yaani kwa ulevi kwa kweli wamekithiri mno, na tumejaribu hata leo unavyoona hizi vyombo vimetolewa hapo. Yaani ni utaratibu ambao tunataka tuangalie kama tutawafanyaje tuwaondoe. Maanake sasa hivi hapa ni ulevi tupu tu. Na sasa sijui kwa kweli, kwa sababu hawa vijana kila tukiwaeleza, tunachowaeleza hawajui kabisa kwamba wanaambiwa nini. Wanaendelea, yaani utafikiri kama sio wao ndo wanaelezwa. Lakini kitu ambacho nilikuwa nachotaka kuomba tu ya kwamba hawa vijana ichukuliwe utaratibu, labda watafute kazi za kufanya. Hii kazi ya kunywa pombe sio kazi na sio utaratibu. Wajaribu kuacha, kwa sababu sasa hivi kwa kweli tunapoteza uhai wa vijana wetu wa baadaye, na ndio nguvu kazi ambayo ilikuwa tunawategemea. Maana hata huyu baba huyu, hii ni mara ya pili akiwa amepelekwa mpaka Mount Meru. Huyu hapa alikuwa anakaa nyumba za juu pale. Bahati nzuri akahudumiwa na wao ndugu zake ambayo nafikiri wako hapa, wakapona kabisa, akawa mzuri. Hata kilichomrudisha hapa mpaka aje akutane na huyu kijana kuja tena kukaa naye sijajua hata ni nini. Leo ndo nimeambiwa. Lakini kwa ujio wake mimi simtambui kama nakaaga hapa. Zaidi ya leo ndo nimesikia kwamba ndiye amefariki. Hapana, sio mpangaji. Ni yani amekuja tu kwa huyu rafiki yake huyu ambaye sasa hivi anayekuambia sijui Joe, sijui ni Joe. Ndio ndiye anakaa naye. Yeye ndio amemkaribisha. Huyu ndio mpangaji. Huyu sasa hivi aliyekuambia Joe. Na ndiye anaishi naye. Unajua mimi najua sasa hivi pombe nafikiri serikali ndio anapatia kipato kikubwa, ndio maana hawataki kudhibiti. Sasa kama hizi mapombe zinauzwa mpaka madukani, dukani kabisa, duka la bidhaa imegeuka ni baa. Hiyo ndio tatizo moja. Maana yake sasa hivi, zamani sisi tulipokuwa wadogo au tulipokuwa watu wazima tunakunywa pombe, kilabu ilikuwa ni pale Mwenge. Ukitaka kunywa pombe labda utoke hapa mpaka Mwenge. Lakini sasa hivi kitu ambayo imekithiri, hizi pombe zimekuwa kama ni biashara, ni uchumi wa serikali. Na sasa serikali ndio anayeleta shida, ndio wanatumalizia hizi nguvu kazi. Kuruhusu mapombe kuuzwa madukani ni kosa la jinai. Huku sisi tulipotoka tulikuwa mapombe haiuziki, yani haiuziki kwenye maduka, hata siku, hata bia tu yenyewe, hata Kilimanjaro au Tusker ilikuwa haiuzwi. Lakini sasa hivi ukiangalia sasa hivi watu kila duka hakuna ulevi ambaye haipo. Ulevi zote kama jinsi wanavyotamka, manake mimi sinywagi upuuzi. Wanavyotamka, hakuna duka sasa hivi ukienda ambayo hazina hizi pombe. Kwa hiyo tunataka serikali itusaidie kwamba kama kuna uwezekano kila duka ambalo wanayouza pombe wakamatwa, wanyang'anywe hizo leseni, maanake si utaratibu ndo wanatumalizia watoto kabisa. Wanyang'anywe hizo leseni, itumike utaratibu. Kama ni mtu anataka kunywa pombe yake aende kwenye kilabu kama zamani ilivyokuwa ni kilabu au baa, sio madukani. Mimi asubuhi alikuwa hajafa ati. Huyu kijana alipotolewa hizi vyombo alikuwa mzima. Maanake aliyekuja kumtolea huyu kijana vyombo ni mke wangu mimi, kumfukuzisha hapa kwa sababu ya upuuzi hizi ulevi. Sasa hivi ndio taarifa ndio ikaja ya kwamba huyu baba amefariki. Sisi ilikuwa hakuwa mpangaji. Hapana, mpangaji ni huyu kijana ambaye anayelelea huyu anayekuita Joe. Sio za kwake. Huyo mwenye hivi vyombo yetu yani tumemfungia, tunamhamisha hapa. Sio za kwake. Huyo bwana mwenye hizi vyombo ni mpangaji ambaye sasa hivi naye alifanya upuuzi wake, ndo mama akaja akamtolea hizi vyombo.